Sasa kwa mujibu wa takwimu mpya ya shirika la fedha la kimataifa IMF, pato la taifa la Tanzania limeongezeka hadi kufika dola za Kimarekani bilioni 85.42 shilingi ambayo ni sawa na shilingi trilioni 200 za Tanzania kwa mwaka huu 2023. Yes.
Mjadala unakuja upande wa pili sasa kwamba kuna kukua kwa uchumi alafu kuna maendeleo ya kiuchumi. Unajua bahati mbaya ni kwamba tunazungumza leo kwamba uchumi unakuwa na mengine, lakini umaskini bado upo.
Lakini watu hawaoni, yes.
Yeah.
Na ukimuuliza Mtanzania wa kawaida kabisa kwamba hili limekugusa namna gani, inawezekana ikawa ni issue asielewe.
Hata hii habari huenda mtu asielewe kabisa.
Na
Mnasemaje uchumi umekuwa alafu sisi bado?
Mtu mmoja mmoja
sisi vile vile tupo
Yes.
kama tuone
mlo mmoja milo miwili kwa siku tu ndo tunaishia hapo, badala ya kupata milo mitatu na mingine. Kwa hiyo nilikuwa namsoma mtu anazungumza kwamba kuna kukua kwa uchumi alafu kuna maendeleo ya kiuchumi, ambao kimsingi maendeleo ya kiuchumi ndio ambao mara nyingi yamekuwa yakiwagusa wengi,
Ya mtu mmoja
moja kwa moja.
lakini ukuaji wa kiuchumi vile vile ambao umeuzungumza Kimi unaweza kuwagusa watu wengi kama sekta ambazo zinachangia kwenye huo ukuaji wa kiuchumi zitakuwa ni sekta ambazo zinawagusa watu wengi.
mmoja sasa. Yes.
Ndio maana mfano unazungumza kuhusu kilimo pia kwamba kilimo tuko asilimia 70 ya Tanzania tunafanya kilimo. Kwa hiyo imagine kama sisi tungekuwa tunafaidika kweli na kilimo chetu na tukaingia ama tukawa ni msaada kwenye ile pato la taifa, means kwamba inawezekana pia na hali zetu za kiuchumi zingekuwa nzuri.
Yeah.
Yeah.
Lakini bahati mbaya ukiangalia vitu ambavyo vinachangia kwenye huo ukuaji wa uchumi unakuta ni sekta ya utalii ambao kimsingi inawezekana hata asilimia 30 ya Watanzania ambao wanajishughulisha na sekta ya utalii tukawa tupo humo. Lakini sekta ya madini vile vile ukiangalia wengi ambao wanajishughulisha na issue za madini ni wakuja.
Bantu, The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.